Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Diamond Platnumz, pia vile vile inaweza ikamgusa kwa namna moja au nyingine Harmonize Konde Boy. So tunafahamu kabisa kwamba hapa sasa hivi katika game ya Bongo Flava wasanii wawili ndio wanaofanya vizuri zaidi. Hapa si mwingine, huyu hapa ni Harmonize Konde Boy pamoja na Diamond Platnumz. Sasa tumeona wanakuwa na ushindani mkubwa sana. Diamond akifanya hiki, Harmonize anafanya hiki, Harmonize akifanya hiki, Diamond anafanya hiki. Wamekuwa wakiigana na pia vile vile moves zao zimekuwa zikifanana kwa namna moja au nyingine. Kama unavyofahamu ni kwamba kulikuwa kuna issue nzito sana ambapo mtu mzima Diamond Platnumz bwana alikwenda Marekani, Harmonize alienda Marekani kwenda kuperform na pia vile vile Diamond na yeye pia akafuata na yeye pia akaenda Marekani. So hii inaonyesha kabisa kwamba wawili hao bwana, ushindani umepamba moto na ni kitu kizuri kuhakikisha kwamba game inazidi kwenda mbele. So ukiachana na hiyo issue ni kwamba Diamond Platnumz bwana kule Marekani yamemkuta mambo mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo vilisambaa ni kupitia page ya baba ya H Baba, ambayo page hiyo ya H Baba bwana aliexpose vitu vingi sana ambavyo ni vya aibu vilivyotokea katika show za Diamond Platnumz kule Marekani, ikiwemo watu kushauti jina la Harmonize wakati Diamond ana perform. Ukiachana na hiyo pia vile vile ni kwamba kuna ugomvi ambao ulitokea kati ya kati ya promotion company ya DJ Storm kule Marekani na Diamond Platnumz, kitu ambacho kilikera baadhi ya watu na ilileta mtafaruku kidogo na watu mpaka wakaanza kumtukana Diamond akiwa stejini. Lakini H Baba pia ameexpose video nyingi sana, ambazo zilikuwa zinaonyesha pia vile vile kwamba show zake zilikuwa hazijajaa, yani watu walikuwa hawajai katika show za Diamond Platnumz. Lakini kikubwa sana ambacho kilitrend na kilikera wa mashabiki wengi wa Diamond Platnumz ni issue ya kwamba watu walikuwa wanashout Harmonize wakati Diamond ana perform. Ya, hiyo ni kipindi ambacho Diamond alikuwa yuko stejini na then watu walikuwa wanashout Konde Boy.
Please, please, trust me when I tell you I love you so much.
Ya, so hicho ndio kitu ambacho kilitokea huko Marekani na H Baba ndiye aliyeexpose hizo habari zote, na ilikuwa ni kama ilikuwa ni kashfa kweli kweli, yani ilikuwa ni kitu kibaya kiukweli kwa Diamond ambacho kilikuwa kimemtokea. Sasa baada ya mambo yote hayo kutokea ni kwamba Diamond bwana amepata mtetezi this time around. Kuna msanii chipukizi, bado watu wengi sana wamfahamu, lakini amegain sasa hivi popularity au maarufu kutokana na hii issue ya yeye kuwa anamtetea Diamond, na pia vile vile amekuwa upande sana wa Diamond akiwa anajihusisha katika movement nyingi ambazo Diamond anazifanya. And this time around ni kwamba huyu jamaa anafahamika kwa jina la Mr Lambert ambaye amefunguka kuhusiana na amewafungukia wanaosema vitu kuhusiana na Diamond Platnumz hususan vya uongo. So Mr Lambert bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti moja ndefu sana ya kumtetea Diamond Platnumz. So mwanamuziki Mtanzania mwenye makazi yake nchini Marekani anafahamika kwa jina la Mr Lambert amewafungukia wale ambao wanakuwa na tabia ya kumsema vibaya mwanamuziki Diamond Platnumz hali ya kuwa hawamjui kiundani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mr Lambert ameandika, "Let me be honest on this one, especially for those people ambao wamekuwa na tabia ya kusemea watu uongo. Several times nimesikia watu wakisema kwamba Diamond Platnumz hapendi wasanii wengine na anapenda kuwa juu yeye tu, jambo ambalo nadhani kuna watu wanakubaliana na hilo swala sababu labda hawajawahi kupata nafasi ya kujua ukweli. For the first time nilipata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz na kwa mara ya kwanza nilipata nafasi ya kushare jukwaa moja na yeye, but one thing ambacho nitaheshimu milele ni furaha yake kujua kwamba kuna wasanii kama sisi ambao tunaishi nchini Marekani, lakini still tunapambana kukuza Kiswahili na kufanya mziki tukiwa huku huku. Hanijui Ila Diamond Platnumz nikiri kusema alitumia muda wake ambao angefanya mambo mengine, ila aliniweka chini na kunishauri mambo mengi sana juu ya sanaa, lakini kubwa zaidi ni kuniambia tuendelee kupambana kuhakikisha Swahili Nation inafika duniani kote. Just wondering, msanii kama Diamond Platnumz ambaye hajawahi kutana ila ametumia muda wake kunishauri mambo makubwa kwa faida yangu. Maneno ya kwamba anaringa sijui anapenda wengine washuke yanatoka wapi? My brother, once again thanks so much. I can't wait kukutana na wewe next time nikija Tanzania, na nakuombea watu wazidi kujua thamani ya upendo wako kwa watu wengine. If you don't have any nice word to say to someone, so don't force bad to come to you so you can have something to say. Much respect, Diamond Platnumz. So hayo yalikuwa ni maneno ya huyo jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Lambert. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivyo kumsifia Diamond Platnumz kwa jinsi alivyo kaa naye wakapiga story na vitu vingine kama hivyo. So hiki ni kitu ambacho ni cha kipekee, jamaa amepata hiyo special time au special moment ya yeye kupiga story na Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa nadhani katika maisha yake hili swala limetokea. So hivyo ndo vitu ambavyo yeye amefunguka. Sasa watu pia wamekuja kuweka maoni yao obviously kama kawaida, wadau wa mziki wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue baada ya watu kuona kama vile wamekuwa wakimsema sana kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinatokea na kuendelea kati yake yeye na Harmonize Konde Boy, wakidai kwamba Diamond anataka Harmonize ashuke na vitu vingine kama hivyo, yeye aendelee kutrend, yeye aendelee kuwa namba moja. So Mr. Lambert amefunguka hivyo. Sasa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Official Kipusa Udaku amesema kwamba bwana wakimbizi bwana wanaitwa wabongo leo wakati ni Wakongo. Ameandika hivyo, anadai kwamba huyu jamaa sio mbongo ni Mkongo. Kuna jamaa hapa anaitwa Furaha Fashion One Mwanza amesema kwamba kwanza yeye anafanya kazi gani, ameuliza. Shina underscore Kiba amesema kwamba bwana akapimwa akili jamani, au alitumia cha Arusha. Kuna mtu mwingine tena hapa akasema kwamba bwana mwambieni aende zake huko mbele, ingawa komenti yangu hamtoisoma, sisi ya kwake itatuhusu hata kidogo. Sisi ya kwake hayatuhusu hata kidogo. Steven Kanumba underscore amesema kwamba bwana ingekuwa King Kiba wangekubali wabongo, kazi dawa, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana mwambie alale vizuri, naona ni ndoto yake inamsumbua. Huyu anaitwa Amego Emma. So ni kwamba hizo ndo comment za baadhi ya watu. Watu hawaamini kabisa kwamba Diamond ana hiyo tabia, labda amefanya hivyo kwa sababu ya jamaa wafahamiani na vitu kama hivyo, lakini angekuwa na mafanikio maybe mambo yangekuwa yamebadilika, yasingekuwa kama hivyo yalivyotokea, kama kwa mujibu wa jamaa alivyosema. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.